Nyanja TV habari.
Majina naitwa Dr. Alex Mrema, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tanganyika, lakini kwa nafasi yangu pia ni mganga mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Kwanza nitumie fursa hii kwanza kukupongeza wewe mwenyewe, lakini kupongeza ushirikiano uliopo kati ya chama na serikali hasasa kwenye utendaji wa shughuli za kila siku. Kabla sijaenda moja kwa moja kwenye kujibu baadhi ya kero ambazo zimewasilishwa mbele ya mkuu wa wilaya, nipende kutoa ufafanuzi wa kwanza hasa kwenye ujenzi unaoendelea wa kituo chetu au zahanati yetu ya Kapemba. Kama mlivyotangulia kupata taarifa ya zahanati yetu ya Kapemba, sisi kama halmashauri mpaka sasa moja kwa moja tumeshafikisha shilingi milioni 28 kwenye zahanati yetu hii ya Kapemba. Na jukumu letu na malengo yetu ni kuhakikisha zahanati hii ya Kapemba inakamilika na kuwa zahanati ya kisasa. Tumefanya tathmini pamoja na mhandisi wa majengo ili kuweza kukamilisha ujenzi huu mpaka unakamilika kwa fedha iliyopo na deni litakalobaki pamoja na nyumba ya watumishi ambayo tumekwenda kuitembelea itatugharimu ziada ya takribani shilingi milioni 12. Kwa hiyo ni waahidi tunakwenda kukaa na kuhakikisha kwamba tumezitafuta hizo fedha shilingi milioni 12 kupitia vikao vya kawaida na kuhakikisha fedha hizo zimefika kwenye kijiji chetu cha Kapemba kuweza kuhakikisha kwamba zahanati hii imekamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitoe ufafanuzi wa maneno matatu. Katika utoaji wa huduma ya afya tunayo madawa, vifaa na vifaa tiba. Tunavyoviona humu ndani ni madawa, lakini tulipokea shilingi milioni 50 kwa ajili ya zahanati ya Kapemba kwa ajili ya vifaa na vifaa tiba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya zahanati ya Kapemba ilikuja kama fedha ya mjumuisho kati ya shilingi milioni 350 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mwaka wa fedha ambao unakwenda kuisha Juni 30 kwa ajili ya kununua vifaa tiba ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Tanganyika. Kipekee fedha zile ziliweza kuangukia zahanati ya Kapemba kwa kujua umuhimu na shida kubwa ya wananchi wa Kapemba wanaoipata kwenye kufuata huduma za afya. Vifaa hivi na vifaa tiba tayari vimeshakununuliwa kutoka bohari ya dawa ya MSD na viko kwenye bohari ya halmashauri ya wilaya Tanganyika vikisubiri kukamilika kwa jengo hili ili viweze kusimikwa na kuanza kutoa huduma. Tunategemea kutoa huduma katika maeneo makuu matatu. Huduma ya kwanza ni upande wa OPD, nikimaanisha outpatient department. Wagonjwa wa nje watahitaji vifaa tiba kuanzia vitakavyopima wingi wa damu, watahitaji vifaa tiba vitakavyopima pressure, sukari na kadhalika kuweza kupatikana. Eneo la pili ni eneo la RCH ambalo mpaka kwa sasa linaendelea kutoa huduma katika eneo la Kapemba. Tumekuwa tukipokea huduma za afya ya mama na mtoto zikiwemo chanjo. Tumeona friji la chanjo na tumekuwa tukipokea huduma hii hapa. Huduma hii inakwenda kuboreshwa kwa vifaa tiba vile. Lakini eneo la tatu ni eneo la maternity. Maternity, kina mama tunaowaona hapa, ili waweze kupata watoto walio salama, wenye nguvu na afya, na baadaye kuja kuwa sehemu ya utendaji kazi bora wa wananchi wetu wa Kapemba, wanahitajika kujifungua kwenye maeneo salama yenye vifaa na vifaa tiba. Nikimaanisha kifaa tiba na kifaa, namaanisha kitanda kikiwekwa kile ni kifaa, lakini tukiweka mashine ya kupima wingi wa damu kile ni kifaa tiba, kwa sababu kinamhitaji mtaalamu wa afya kuweza kutoa huduma ile. Kwa hiyo kwa eneo hilo la upande wa zahanati hii nafikiri kwa kikubwa nitakuwa nimekimaliza kwa kuhakikisha kwamba OPD itakuwa inafanya kazi, RCH kwa ajili ya watoto wetu kupata chanjo inafanya kazi, lakini na huduma za maternity kwa ajili ya kujifungua kabla na baada ya kujifungua zitakuwa zinafanya kazi. Lakini vile vile nyumba yetu ya watumishi itakwenda kukamilika kwenye maeneo machache yaliyokuwa yamebaki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Fedha ambazo zimetajwa, milioni 50 ya jengo hili, milioni 50 ya nyumba ya watumishi, milioni ngapi hizo? 100 zimekuja kwenu. Na mimi niwaambie wananchi kwamba fedha ikija kwenye kijiji ama ikija kwenye shule, hiyo sio ya mtendaji wa kijiji wala sio ya mkuu wa shule, sio ya mwalimu, ni fedha ya wananchi, ni fedha ya wananchi ambao Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakuwa ametuletea baada ya kuikusanya kwenye kodi.
Na ndio maana ikiwekewa utaratibu kwenye kutekeleza lazima ziwepo kamati. Inapotokea mtendaji wa serikali ameziweka kando zile kamati ambazo zimechaguliwa na wananchi, tofauti yake ni kwamba amefanya ile fedha iwe ni ya kwake binafsi. Sio sawa sawa, sio sawa sawa. Tumekagua hapa, tumewasikiliza, tumesikia na kuelewa changamoto zilizopo ambazo mngependa ziishe kabisa. Na mimi niwahakikishie wananchi wa Kapemba, natambua fedha ya kutoka kwa Mheshimiwa Kakoso mbunge. Tumpigie makofi Mheshimiwa mbunge. Hata hizi zingine zote ambazo zimekuja ni Mheshimiwa diwani wetu hapa, ni Mheshimiwa mbunge wetu, ndio tumewapa jukumu na kazi ya kuomba fedha zije kwetu. Mheshimiwa diwani hapa ikaa kwenye baraza la waheshimiwa madiwani anaomba fedha, na leo nitampa kazi nyingine, aiombe fedha hii kwa maandishi. Nitampa kazi. Najua fedha ipo, nafahamu kabisa fedha ipo, lakini Mheshimiwa mbunge anaomba fedha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anazungumza bungeni na anakwenda ofisini Ikulu kuomba fedha. Kati yetu hapa ni nani anyoshe mkono kwamba alienda kwa Mheshimiwa Rais kuomba hizi fedha kama sio Kakoso? Kati yetu hapa ni nani anyoshe mkono, ajipige kifua kwamba mimi nilikwenda? Kati yetu hapa ni nani alikwenda kuomba zile fedha halmashauri kama sio Mheshimiwa diwani hapa? Ajipige kifua, ni nani? Hata mimi sijafanya hivyo, kwa sababu tunao wawakilishi wetu wanaotuwakilisha vizuri kuomba fedha na kuleta. Zikishakuja fedha huku kwenye akaunti zetu, hizo ni fedha zenu. Nani wa kuzilinda? Ni ninyi wananchi. Muwe na huruma nazo, muwe na uchungu nazo. Ndio maana tunasema tupate mafundi wanaotoka kwenye jamii yetu. Tunataka tupate kamati, wanakamati watakaosimamia store ya vifaa vyetu, watakaosimamia vifaa vikiletwa, watakaosimamia mchakato wa kununua, watakaosimamia mchakato wa ujenzi. Tunakuwa na kamati karibia kama kuu tatu: kamati ya ujenzi, kamati ya ununuzi, kamati ya vifaa na kutunza pale, ambao leo watatuambia kwamba pale store kuna vifaa zimebaki simenti 50, jana tumechukua 30, tumesaini kwamba tumechukua. Sasa leo tunamuuliza fundi anayekagua, hata kwenye kitabu cha store haweki saini yake kwamba amechukua vifaa. Kuna usalama wa vifaa vyetu hapo? Usalama upo? Tuliowateua watusimamie, watuwakilishe kwenye ujenzi wamewekwa pembeni. Hii sio sawa sawa. Mkurugenzi, hii sio sawa sawa. Tumeshamwelekeza mkurugenzi na nitarudia hapa kwamba hizi kamati kazifundisheni